Mama zangu, kaka zangu, dada zangu, kalumna na kanyanya zikatonda mulungi obude bona. Wazo letu la leo, nyota ikipotea, nyota itaonekana tena. Leo tunawasikia mama majusi. Wa kwanza ni Baltazari. Baltazari maana yake mlinzi wa mfalme. Naomba tuseme Baltazari maana yake mlinzi wa mfalme.
Baltazari maana yake mlinzi wa mfalme.
Gaspar maana yake mlinzi wa hazina.
Gaspar maana yake mlinzi wa hazina.
Melchiori maana yake mfalme.
Melchiori maana yake mfalme.
Au ni mamajusi walienda kumuona mtoto Yesu, wakampelekea zawadi, dhahabu, mfalme wa madini. Wakampelekea ubani, inaonyesha kwamba yeye ni kuhani. Wakampelekea manemane, vitu wanavyopaka maiti, kuonesha jinsi gani atakavyotufia. Lakini kuna mamajusi mwingine ambaye hakutajwa katika maandiko matakatifu, hatajwi, anaitwa Arubatani. Naomba tuseme Arubatani. Arubatani. Arubatani na yeye alibeba zawadi, lakini hakuweza kumuona mtoto Yesu kama utakavyosikia. Lakini jambo kubwa nalotaka kuongelea, nyota inaweza ikapotea katika maisha. Na nyota ikipotea, kuna faraja, kuna matumaini kwamba nyota itaonekana. Kuna padri ambayo waga tunaitana jina nyota iliyopotea. Tukikutana kwanza, tunapoonana, so, hey, nyota iliyopotea, namwambia nyota iliyopotea. Kuna wakati tulishirikishana, kuna vitu tulivipenda maishani katika upadri wetu havijaonekana, labda ipo siku vitaonekana, tunaviita nyota iliyopotea. Huenda katika maisha kuna kitu kilichopotea, leo nakwambia hicho kitu kitapatikana, nyota itaonekana. Makofi kwa Mungu. Tukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 528 inaeleza maana ya Epifania, yaani ni ufunuo. Mungu anajifunua kwa watu wa mataifa. Pale ubatizo Mungu Baba alimfunua Yesu Kristo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni. Akamfunua, tukamjua, akamtangaza. Lakini muujiza wa Kana ulimfunua Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye ana uwezo, ana nguvu, anaweza akabadili maji yakawa divai. Lakini leo hii anafunuliwa kwa watu wa mataifa. Tunajifunza mambo mengi katika maisha. Nyota inaweza ikapotea. Hawa mamajusi nyota ilipowaongoza wenyewe wakaelekea Yerusalemu, walifikiri Yesu Masia atazaliwa kwenye jiji, ndio maana walienda Yerusalemu wakapotea. Walienda pengine wakapotea. Katika maisha unaweza ukapotea, unapopafikiria sio penyewe. Huenda nyota yako inakuongoza hapa Minziro, pengine unaweza ukapotea. Nyota yako labda iko hapa, nyota yako iko Mwanza. Wakati mwingine tuna nyota za aina mbili. Kuna nyota ambayo ni nyota ya Yesu, wakasema nyota yake, nyota ya Yesu. Yesu akiwa mtoto hawezi kuzungumza, vitu ambavyo havizungumzi vilimfunua, nyota ilimfunua. Akiwa mtu mzima anazungumza, mitume wakamfunua, wakamwelezea. Hiyo ni nyota ya Yesu. Samaki kwa wavuvi wa kina Petro ilikuwa ni nyota ya Yesu. Divai ya harusi ya Kana ilikuwa nyota ya Yesu. Nyota ni nini? Nyota ni Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, nyota ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu nyota huwa haitembei, wakaona nyota inatembea, nyota inasimama. Hiyo sio tabia ya nyota. Hii nyota ni Roho Mtakatifu. Kama nguzo ilivyoongoza wana wa Misri, wa Wayahudi wakitoka Misri kwenda nchi ya ahadi, waliongozwa na nguzo ya moto usiku, lakini waliongozwa na wingu wakati wa mchana. Hiyo ilikuwa ni nyota inawaongoza. Huyo ni Roho Mtakatifu. Naomba turudi kwetu katika maisha yetu ya kila siku. Huenda kuna nyota lakini imepotea. Una nyota lakini imefanya nini? Imepotea. Imepotea. Mchumba amepotea na umri umeenda. Saa ya kibiolojia inatiki 34, 35, 36. Leo nakuambia pokea baraka, nyota itaonekana tena.
Unakumbuka Yusufu aliota ndoto. Aliota ndugu zake wanamuinamia. Ndio ilikuwa ndoto. Na akaota hata wazazi wake wanamuinamia. Lakini Yusufu wakapanga kumuua. Wakaanga kumtupa kwenye shimo. Akaona nyota imepotea. Nyota imepotea. Yusufu akaona nyota imefanya nini? Imepotea. Na Yusufu wakamuuza kwa Ishmaeli. Akaona nyota yake imepotea. Niliota kwamba wanainamia, sasa mimi ni mtumwa. Wakamuuza kwenye nyumba ya Farao, akawa houseboy. Akaona nyota imepotea. Waliniambia watu watakuwa wanainamia, sasa ni houseboy. Wakamsingizia, wakamsweka gerezani, akawa mfunga, nyota ikapotea. Nyota ikapotea, ndoto ikapotea. Alichokiota akioni tena, anaona ni mfungwa, aoni watu wanamuinamia. Lakini akiwa kifungoni akatafsiri ndoto. Alipotafsiri ndoto, mfalme akamuita atafsiri ndoto yake. Alipoitafsiri nyota ikaonekana, akawa waziri mkuu. Makofi kwa Mungu. Katika maisha usikate tamaa, nyota itaonekana. Mwambie jirani yako, nyota itaonekana.
Nyota itaonekana.
Nyota katika maisha inaweza ikapotea. Ulikuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, ndoto hiyo hujaipata. Ni kama Yusufu, uko mahala fulani unamfanyia mwingine kazi, ingawa uliota watu watakufanyia kazi, watu watakutumikia. Leo hii unawatumikia watu, leo unakwambia nyota yako itaonekana. Mwambie jirani yako, nyota yako itaonekana. Ulitegemea ukifika umri fulani utakuwa umeoa, hujampata mke bora, hujampata mke ambaye ulipangiwa. Leo unakwambia nyota itafanya nini? Itaonekana. Kuna mfano wa Wahaya wanasema ikengia ikengia nkawazengo muibagiro. Yaani ikengia, mbona utoki wanapo katia kauzia nyama? Akasema mimi nashukuru Mungu kama nikifunga chochote. Naomba katika maisha usikate tamaa. Katika kusali usikate tamaa. Nyota yako utaipata. Hawa watu hawakukata tamaa. Nyota ilipopotea waliuliza. Nyota ilipopotea walienda wakamuona Herode. Katika maisha usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Lakini naomba nikwambie, nyota inapopotea usiige tabia ya Herode. Herode yeye alikuwa na chuki, alikuwa na usuda, alikuwa na wivu. Walipomwambia mfalme amezaliwa, akasema naomba mimi nimuone amezaliwa wapi, nenda mpeleleze, alafu mrudi mniambie. Kumbe akasema huyu mfalme ni tishio. Akaona huyu mfalme atakayezaliwa ni adui. Wakati mwingine mfalme anakuwa tishio kwa mfalme, lakini Melchiori maana yake mfalme akumwona Yesu kama tishio, akampelekea zawadi. Naomba katika maisha mwenzako, mfalme mwenzako usimwone ni tishio. Kama wewe ni mwalimu, mwalimu asiwe tishio kwako. Tuko wote. Lakini wakati mwingine adui ya mwalimu ni mwalimu. Ukisikia mwalimu amesimamishwa kazi, huenda ni mwalimu mwenzake amemchongea. Adui wa Yesu mfalme alikuwa mfalme mwenzake. Mfalme Herode akawa adui wa Yesu mfalme wa wafalme. Wakati mwingine adui wa fundi cherehani ni fundi cherehani, ndiye atakupiga madongo. Nguo hii imeshonewa wapi? Ajui kushika malinda, ajui kutengeneza vizuri. Fundi seremala. Wakati mwingine adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Adui wa mjenzi ni mjenzi. Adui wa injinia ni injinia. Na atakuja hapa kwambia hapana, hapana. Hii slope ilivyo asingejenga hivi. Hapana. Ameharibu, ameharibu, ameharibu mawe, amekuharibia msingi umekuwa mrefu sana. Hii angevuta huku kwa mbele huku. Adui wa injinia ni injinia. Herode alikuwa ni mfalme na Yesu ni mfalme. Herode anataka kumua mfalme.
Adui wa mfalme ni mfalme, lakini tuna watu wa kuiga. Melchiori alikuwa ni mfalme, baada ya kumtafuta Yesu kumuua, akampelekea zawadi. Hivyo ndivyo tunavyobidi tufanye katika maisha. Adui ya mwanamke ni mwanamke. Mwambie jirani yako, adui ya mwanamke ni mwanamke.
Adui wa mwanamke ni mwanamke.
Unaweza ukakuta ndugu watoka nitoke, ndugu wa baba mmoja wa mama mmoja, wavulana ni watano, wanapendana, wanajaliana, wanajuliana hali. Ngoja wote wahoe. Ngoja wahoe. Wanaoanza kuleta maneno ni wake zao, wanaanza mashindano. Mimi watoto wake wanasoma, wa kwangu hawasomi, tutaona. Ndio wanaanza kuleta maneno. Unakuta ndugu ambao wanakuwa wanashiriki chakula pamoja, wanakula meza moja, wanapanga kimoja, wanaanza kutawanyika, kisa wanawake. Lakini nyinyi wanawake wa Kigazi hamna tabia hizo. Naomba mjipigie makofi. Unaweza ukakuta katika maisha mwanamke anagombea kiti fulani, labda anagombea udiwani, anagombea ubunge. Baadhi ya watakao mnyima kula ni wanawake wenzake. Hiyo ndio tunafuta mfalme. Mfalme anamtafuta mfalme. Adui wa mwanasiasa ni mwanasiasa. Adui wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara. Adui wa mwenye ice ni mwenye ice. Adui wa mwenye daradara ni mwenye daradara. Adui wa bodaboda, adui wa bodaboda ni bodaboda. Unakuta katika maisha, naomba huo mnyororo ukatike. Mnyororo ukatike, tumuige Melchiori. Melchiori alikuwa ni mamajusi, ni mfalme, anampelekea mfalme zawadi. Namna ya kumaliza mzunguko wa usuda, mzunguko wa wivu. Hata kama umpendi, mpelekee zawadi. Hata kama umpendi, mpelekee zawadi. Piga garagaza, kama umpendi, mpelekee zawadi. Zawadi inamaliza maneno, kula pamoja kunamaliza maneno. Ndiyo hiyo itatusaidia katika maisha. Jambo lingine ambalo tunajifunza, usiende kwa Bwana mikono mitupu. Usiende mbele ya Bwana mikono mitupu. Mwambie jirani yako, usiende mikono mitupu.
Usiende mikono mitupu.
Usiende mikono mitupu.
Usiende mikono mitupu.
Melchiori, Baltazari na Gaspari walienda na zawadi. Walienda na dhahabu, mfalme wa madini, walienda na ubani kuonesha Yesu ni kuhani, walienda na manemane kuonesha kifo atakachokufa. Lakini Arubatani ambaye hakutajwa katika Biblia, anapatikana vitabu vingine, alibeba zawadi tatu: madini ya safir, madini ya rubi na madini ya lulu. Njiani akienda, wenzake alikuta wameshaanza safari, wakamwacha. Akakuta mtu mwenye shida barabarani, akauza madini ya aina moja safre, akamsaidia yule mtu. Walau alipokuwa anaenda anakuta Yesu ametoka pale. Akaenda mara nyingine akamkuta mgonjwa taabani, ni maskini, akauza madini yake ya rubi, akamsaidia mgonjwa. Karibia anampata Yesu. Yesu ameshaanza kazi yake, ana umri zaidi ya miaka 33. Kila anapoenda wanasema ametoka hapa. Akakutana mtu mwenye shida, akauza madini yake lulu ambaye alitaka kumpatia Yesu, yote yakaisha. Akiwa hekaluni kwenye sinagogi, kigae kilidondoka kikampiga, kikamuumiza vibaya sana. Akiwa anakata roho, akasikia sauti ya Yesu inamwambia, hatukuonana, lakini uliowatendea wadogo ulinitendea mimi. Huyu alikuwa ni Arubatani. Makofi kwa Mungu. Akumuona Yesu, aliwaona watu wengine, akawatendea mema. Aliyowatendea alimtendea Yesu. Full stop. Hapa tunapata jambo katika maisha. Unapotoa, Mungu anatatua matatizo yako. Unapotoa, unajifagilia kwenda mbinguni. Unapotoa, unaandaa njia ya kwenda mbinguni.
Huyo Arubatani hakunana na Yesu, lakini aliandaa njia. Naomba tusije mbele ya Bwana mikono mitupu. Mwambie jirani yako usiende mbele ya Bwana mikono mitupu. Mwambie usiende mbele ya Bwana mikono mitupu. Mwambie vya bure aliaga dunia. Uende na kitu. Tujifunze katika maisha kutoa zawadi. Naomba wanawake Krismasi hii waliotoa zawadi kwa waume zao, naomba wainue mikono. Wanawake ambao Krismasi hii mlitoa zawadi kwa waume zenu, naomba muinue mikono. Ati ikishindikana toa socks, lakini hakikisha unatoa zawadi. Mwambie jirani yako usichoke.
Toa usichoke.
Wape zawadi, toa zawadi. Toa zawadi. Piga garagaza, toa zawadi. Toa zawadi. Zawadi ni chochote, ni gesture ya appreciation, ni gesture ya gratitude. Mwambie jirani yako, zawadi ni gesture ya gratitude. Nitaongea Kiingereza leo. Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya kasherehe, akasema sherehe itaanza saa 2, ukifika sukuma mlango kwa mguu. Akasema kwa nini sukume kwa mguu? Akasema si mikono itakuwa imebeba zawadi. Beba zawadi. Katika lugha ya upendo kuna lugha ya zawadi. Na kuna mtu anayeelewa lugha hiyo. Usipotoa zawadi hakuelewi. Usipotoa zawadi ueleweki. Christmas imekuja hujatoa zawadi ueleweki kabisa. Na atanuna, atavimba kisa.